Leo na base kwenye mitandao, yani huko kimewaka, kila mtu anaongea lake, kila mtu anasema oh, mtoto wa Hamisa Mobeto sijui ni wa Diamond, sijui mtoto wa Hamisa sijui ni wa nani. Mimi nashindwa hata kuelewa, yani maana kila mtu anasema, ila watu wengi wanasema mtoto ni wa Diamond kwa sababu ya ule ukaribu wa Hamisa Mobeto na mama Diamond, na kwenye ile video ya Diamond ya Salome tunaona Hamisa Mobeto ndio alikuwa video vixen. Kwa hiyo kuna watu wanasema maneno, yani kuna wanatengeneza ka story fulani hivi, yani najaribu kutaka kukaelewa, lakini kama nakaelewa kama sikaelewi vile, ila wacha tu tuendelee tuone itakuwa vipi. Si unajua bwana, maisha yetu ya kimovie movie huko Instagram ndo watu wanaishi, au sio? Sasa imekuwa hivi, Mama Diamond alionekana na Esma hospitalini wakienda kumwangalia Hamisa Mobeto. Wewe unahisi walikuwa wameenda kufanya nini? Mimi nahisi anaenda kama kumwangalia mtoto hivi, bibi anaona yakamwangalia mjukuu wangu nini, au sio? Au inawezekana tu ameenda tu kumwangalia, jamani, si alisema yeye ni mama wa dunia eh? Kwa labda ameenda kumwangalia mtoto wake mwingine eh? Esma huyo mwanae, au pengine pia ni mtoto wa Diamond kweli, kwa hiyo kaenda kumwangalia mjukuu wake. Hizo zote ni habari, mimi nasema kile ninachokisikia mtaani, au sio? Kuna watu wanasema kwamba Hamisa Mobeto na Diamond something is going on which hakuna mtu anayetaka kusema. Wanasema ule mtoto ni wa Diamond exactly, yani ni wa Diamond, Baba D sijui Mama D, na kuna majina watu wanapeana huko mitandaoni. Mie sitaki umbea, maana kusutwa sije nikachapwa bure. Sina timu, maana kuna matimu huko wanasema oh, sijui Hamisa Mobeto kafanya hivi. Yeah, nataka nisome comment chache ambazo nimeziona huko kwenye mitandao, watu wameziongelea sana, yani kila mtu amesema la kwake, lakini kuna huyu Angela Faida amesema Hamisa Mobeto huku kwetu ni raha sana, tuko nafuata kila kitu, lakini leo venye tumeona kumtandao mu Instagram jinsi Mama Diamond kakwenda kukutazama kwa hospitali, furaha yetu ni 100%. Hicho kibibi kizee oh grandmother kinakoma. Naona wamechokoza timu fulani, naona hapo wanawatafuta timu Zari. Kwa nini aseme maneno hayo? Huyo bibi kizee ni nani? Sijaona, sijui, lakini nisije nikasema maneno yangu afu baadaye akazua eh. Na kuna mwingine ameandika mnaosubiri Hamisa aachwe poleni, hapo mwezi wa 7 mnapokea Tanzanian Princess, ndio mjue TZ kwa Tanzanian Babe na Tanzanian Princess, Sauzi kwa kina Tifa. Oh, Naona wanamshirikisha mpaka Tifa jamani. Haya mambo yamekuwa ni makubwa. Kuna huyu anaitwa Kathy Msofe naye kaandika, kwa Shilawadu alichokifanya leo nimezidi kukupenda mara milioni. I love you Misa, umenyoosha palipotakiwa kunyooshwa. Mzuri, mdogo, umeleta mtoto wa taifa. Ringa mama, hukuvunja ndoa ya mtu. Baba D bado hajaoa. Nimekupenda, nimekupenda bure Hamisa Mobeto. Jamani, mimi watu wa Instagram wamenishinda tabia kwa kweli, nataka niwagawe, maana sio kwa maneno haya. Haya, kuna habari tena zinasema ni hizo hizo, wanasema siku ya Ijumaa kamera za Shilawadu ziliwanasa live hospitalini Mama Diamond, Mama Romi na Esma Platnumz hospitalini wakitoka kumjulia hali Hamisa Mobeto na mwanae. Alafu wameandika Tanzania Prince kwenye mabano. Jamani, hizi habari naona zimekuwa moto, yani zinapamba. Haya, wamewanasa. Kwa nini waonekane wote huko hospitalini kwenda kumtembelea? Mimi na wewe hatujui. Hamisa akiamua kumweka wazi mtoto wake kama alivyofanya Faiza, pia sio mbaya, maana watu tunataka kumuona mtoto kweli, kama sio wa Chibu au mtoto ni wa Chibu. Watu wanataka kujua, tuko very curious na tuko excited, yani tunatafuta habari huku na huku.